Sawa.
Ndio bana.
Karibu kwa Digital Trend.
E bana, kwenye yaliyo trend kwenye mitandao jana, wakati tumetoka hapa, ikatoka taarifa ya mtu mmoja kujirusha kwenye gorofa Makumbusho, na ile taarifa ilikuwa inaeleza kwamba mtu huyo hajafahamika bado ni nani, alikuwa anatoka wapi na aliamua vile ni yeye ama alitupwa ama ilikuwa. Haikuwa taarifa ambayo imekamilika, lakini ilieleza kwamba mtu mmoja amejitupa kwenye gorofa, ilikuwa inaweza 15 ilipo Makumbusho pale na kufariki dunia. Na ukisikiliza mashuhuda ambao walikuwa wakizungumza jana, nimeona pia kwenye EastAfricaRadio YouTube aliweka moja ya shuhuda akisimulia, kumtambua ilikuwa ni ngumu kwa sababu aliangukia kichwa, kwa hiyo ikawa huwezi kufahamu ni sura ya nani kwa haraka haraka, na taarifa hiyo ikaishia hapo.
Ufahamu ni nani?
Sasa bana, mchana sasa hii ni ya kwangu binafsi, nikapigiwa simu nikaambiwa, bana, rafiki yako Joel yuko wapi? Na watu ambao nimesoma nao chuo ustawi wa jamii hapo wakanipigia simu, umeongea na Joel muda gani? Nikamwambia nimeongea naye kama wiki mbili zimepita, wiki mbili moja na nusu. Wakaniuliza hem, jaribu kumpigia. Nikampigia simu Joel kama mara tatu hivi, mara mbili iliita, mara ya tatu ikakatwa, mara ya nne ikawa ipatikani.
Okay.
Nikamrudia, aliniuliza, nikamuuliza kwani kuna nini? Akaniambia jaribu kumpigia, kama una namba ya mke wake pia mpigie. Namba ya mke wake nilikuwa sina. Kwa nikawa najaribu kupigia marafiki na nini, watu wakawa hawana majibu, na wenyewe wanaulizana kwamba Joel yuko wapi, yuko wapi. Baadaye nikaingia kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao kwa sababu yeye ni MC, kwa hiyo ana watu ambao wanamfahamu.
Wanamfuata, yeah.
Hakukuwa na picha mpya ambayo imewekwa kusema ameweka asubuhi au mchana. Nikaenda kwenye comment za posti ambayo aliposti siku za nyuma kama wiki moja nyuma, nikaona kuna watu wanauliza kwani imekuwaje? Yaani watu wanaanza kuuliza kwenye comment kwamba kimemkuta nini MC, kimemkuta. Ndo baadaye nikapata taarifa kwamba bana aliyejirusha gorofani ndiye yeye, alijirusha Makumbusho.
Ndio huyo, okay.
Sasa kwenye kupigia pigia watu hakuna taarifa ya familia. Nimezungumza na rafiki yake ambaye nadhani ndo amempa kama msemaji wa sio msemaji lakini kama mtu ambaye anajua kilichokuwa kinatokea.
Okay.
Hawajaruhusiwa kuzungumza ile ya kifamilia kwamba labda alikuwa anapitia vitu gani, lakini wanachodai tu ni kwamba alitoka nyumbani asubuhi kwa utaratibu, ana utaratibu wake wa kwenda kufanya mazoezi saa 11 anaaga anatoka, lakini wanasema jana, kwa mujibu wa huyo rafiki yake anasema jana hakuaga, alitoka tu akawasha gari asubuhi akamwacha mke wake ndani akaondoka na hakurudi. Kwa hiyo wenyewe mpaka mchana wenyewe walikuwa hawajui yuko wapi, na wana taarifa kwamba kuna mtu kajirusha, lakini hakuna imani kwamba anaweza kajirusha kwa sababu hakuwa na shida, hawakuona kwamba ni mtu ambaye anaweza kaenda anaweza changamoto ya kwenda kujiua.
Hawajui kama ni ana changamoto yoyote.
Kwa hiyo baadaye ikawa taarifa kwamba ni Joel, anaitwa Joel Misesemo, ndo amejirusha jana gorofani.
No.
Taarifa ya jeshi la polisi inasema bwana Joel bana alifika kwenye hilo gorofa jana majira ya saa ambalo linaitwa Dem Plaza, liko pale Makumbusho, majira ya saa 11 na akamwomba mlinzi kwamba anaomba aende akasali. Wanasema kwenye gorofa juu kuna msikiti afu kuna kanisa. Kwa hiyo akaomba mlinzi, mlinzi naomba nipande juu nikasali. Wakati anaomba alikuwa ameshapaki gari pembeni, anaufungua ameuweka kama aliweka getini kama kwenye meza ile ya mlinzi. Yaani hawakuelewa kwa nini ameweka, lakini aliweka mezani, alafu akawa anaongea na simu sana. Akaomba kwamba naomba niende juu nikasali. Wanasema alipopanda wafanya usafi, ukisikiliza shuhuda za watu ambao walikuwa wanafanya usafi kwenye gorofa, wanasema alipanda akafika gorofa ya 10, alafu akaangalia akaona watu wakarudi gorofa ya 7, akashuka akaona watu wakarudi ya 10, alafu alivyoona watu wakarudi sijui ndo akaenda hiyo ya 15. Nadhani huko ndo alipoona yuko peke yake. Kwa hiyo wanasema hawakusikia chochote kingine zaidi ya kusikia kishindo kwa chini. Kwa hivyo sikia kishindo kwa chini, kwenda chini kuangalia bwana, nakuta waliokuwa wanamuona anazura zura kwenye lift ndo wanaona nguo na nini, wanamuona chini. Nasema ndo huyu yupo chini. Na polisi wenyewe kwenye taarifa yao wanasema wamepata video za CCTV zinaonyesha kwamba ni kweli alidhamiria mwenyewe kwa makusudi, alifungua dirisha akachungulia chini akajirusha. Kwa hiyo umeiona hiyo taarifa. Kwa hiyo hakuna anayejua alichokuwa anapitia kichwani, hakuna anayejua alizungumza na simu na mtu gani, lakini picha wanasema za video zinaonyesha kwamba alifungua dirisha akajitupa chini.
Na huyu ndo alisoma, alikuwa mtaalamu
Ni sio mtaalam, ni mtu ambaye ana ofisi Makumbusho ya masuala ya kushauri. Na mtu ambaye nimeongea naye jana, rafiki yake mwingine, japokuwa yupo Dodoma, lakini kaniambia kaongea na mtu ambaye anafanya naye kazi, anasema jana mchana Alikuwa na session ya kwenda kufanya counseling ya kwenye hii mihadhara hii. Huwa anaalikwa kwenda kutoa masomo yale kwamba vijana jitambue na nini zile, anafanya zile.
Jinsi ya kujikwamua ukiwa na stress.
Hata kwenye mitandao alikuwa ashanialika sana kwenye mitandao ya WhatsApp, anaandaa group, anakusanya vijana, anawashauri jinsi ya kujiondoa kwenye mawazo na nini. Ni afisa ustawi wa jamii mzuri sana, mshauri mzuri. Kwa hiyo hatujui kilichomfanya yeye akaamua kufanya hicho ambacho amekifanya.
Ina
Kwa dakika moja, kwanza ni rafiki yetu.
Ni rafiki yetu. Kwa hiyo hiyo bana ndio taarifa.
Haya.
Kwa hiyo
na tuwasihi watu tu waendelee kukaa karibu na East Africa TV na EastAfricaRadio kama ambavyo tulikuwa wa mwanzoni kabisa, chanzo cha kuaminika. Basi taarifa nyingine nyingi zitaendelea kutufikia kadiri zitakavyokuwa zinaendelea kupatikana.
Itaendelea kutokea kule. Sawa bana, tumuombe apumzike. Inawezekana hatujui kwa sababu hatujui ni nini, kwa sababu tayari shahidi namba moja ambaye angeweza kusema alikuwa anapitia nini ndo hayupo.
Na pole kwa familia na wote hatujui. Yeah.
Kwa hiyo ni swala la kumuombea tu abaki apumzike salama.
Tangaza hata mawasiliano nini.
Ataangalia sasa, nadhani sasa ndo hatua ya pili ya jeshi la polisi baada ya kutoa taarifa ya kwanza.
Aliongea na nani?
Kinachofuata sasa ni aliongea na nani, alikuwa anaongea nini, mke wake pia aseme usiku alizungumza nini, kama kuna kitu alipishana na nini.
Uwi.
Kwa hiyo hapo ndo watatuambia. Lakini yote kwa yote tumuombee bana.
Na ana watoto pia.
Mpaka mimi nazungumza naye alikuwa bado hajabahatika kupata mtoto. Mpaka mimi namfuatilia kuhusu issue zake za familia alikuwa bado. Lakini sasa sijui baada ya kumaliza chuo hapa katika, sababu sikumuuliza tena sana kuhusu familia, lakini mwanzo alikuwa hajafanikiwa.
Yeah,
Kwa hiyo tubaki nayo
Tutaipata hiyo.
kama ilivyo. Sasa jana baada ya hiyo jioni ikatoka taarifa kutoka Ikulu ya uteuzi bana. Hiyo ni nyingine kabisa.
Hii nyingine.
Ulivyoiunganisha.